Shalom. Naitwa Prophet George Gervas wa huduma ya Vuka na Yesu Kristo. Leo nimekuja mbele ya media kutoa tamko langu mimi kama nabii na moja kati ya watu ambao nimepata habari ambazo kwangu hazikuwa rafiki na hazikuwa nzuri na zimenifanya niinuke kwa ujasiri wote. Nilipokuwa kwenye kumtafuta Mungu kwenye maisha yangu huu mwaka 2025, Mungu akaniambia kwamba hakikisha unasimama mbele ya watu na kuambia kwamba yoyote anayemsema Yesu Kristo kinyume na mapenzi yake atakwenda kuingia kwenye taabu kubwa. Kwa nini nasema hivyo? Nimeweza kuona kuna clip ambayo ikitembea mtandaoni ya kijana mmoja anaitwa Chief Godlove. Akiwa kwenye gari lake amekuwa akizungumza akisema kwamba kama yule Yesu waliokuwa wanamsubirisha au wanamsubiria Yesu, basi anaweza kuwa ni yeye, kwa sababu yeye ndio Yesu atakayepigwa mawe, yeye ndio Yesu ambaye atakayeweza kufanya mambo yote yatokee. Sasa mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye ninaomba na kuhudumia mamia ya watu. Ninaliita jina la Yesu Kristo kwa nguvu zote, na ninaona watu wanapona, wanafungula mapepo, wanapona, viwete wanasikia, viwete wanatembea, viziwi wanasikia. Alafu leo anainuka mtu tu kwa matakwa ya fedha alizonazo au kwa maisha aliyokuwa nayo na kusema yeye ndio Yesu ambaye atakayepigwa na atakayeonewa na atakayesaidia watu. Kama yeye anaweza kusaidia watu, basi angesaidia kanisa, angejenga makanisa, na yeye ni Mkristo, angesapoti makanisa, angesapoti vitu. Kwa nini aende kusapoti kwenye mambo ya kidunia ya watu wengine, lakini kwa nini asisapoti wachungaji huko ambao wako Mbeya huko wana makanisa madogo na hawana ya fedha, hawana kitu chochote? Leo anakuja kusema kwamba yeye ndio anasapoti, ndio Yesu. Na kemea hicho kitendo sio kizuri. Chief Godlove, nakwambia ya kwamba ni marufuku kulitaja jina la Yesu Kristo kwenye mitandao yako na kusema we ndio Yesu. Ninakuonya na ninakukataza kuanzia sasa hivi, usifanye kitendo hicho cha kusema wewe ni Yesu, kwamba wewe ni Yesu Kristo, kwamba utakayepigwa mawe na utakuja wewe ndio utakayeweza kusaidia watu. Sio kauli nzuri. Rudi mbele za watu, nenda ukaombe msamaha, ukaambia jamani, lile neno niliyoisema kwangu naomba mnisamee wa Kristo, japo na wewe mwenyewe ni Mkristo. Hiyo sio hatua nzuri uliyoitamka, na ninakulaani kabisa kwamba simama mbele za watu na uombe msamaha. Bila hivyo kila kitu chako kitakwenda kuharibika. Hautaonekana kwenye ramani tena ya mitandao, hautaonekana kwenye ramani tena ya dunia, hautaonekana kwenye ramani yote ya kwenye vitu vyako unavyovifanya. Vina uwezo wa kuporomoka na ukashangaa. Huyo Mungu wako unaomsifia, hiyo mizimu yako unayoisifia, hivyo vitu vyako unavyovisifia, mimi Nabii George Gervas ninatamka ya kwamba Mungu tuliye naye aliye hai ana uwezo wa kuviporomosha na ukabaki kuwa maskini. Kwa hiyo toka na useme ya kwamba nimefuta sauti hiyo niliyoisema ya kwamba mimi ni Yesu hapa duniani. Nakataa na nalaani hiyo sauti yako uliyoisema, usifanye tena, nimekuonya. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, na nyinyi nawasihi, hebu inukeni kwa sauti moja, tupaze sauti, tumtetee Yesu Kristo, tutamke kwa pamoja. Acheni kukaa nyuma na kujiburudisha kwenye simu zenu na kwenye majengo yenu. Usikae kule kwa sababu una washirika 300 basi umenyamaza kimya. Sisi tupaze sauti, tuna nguvu kuzidi vitu vyote. Tunaona upande wetu wa pili, hata Waislamu mmoja wao akikosea wanamuinukia na wanamkanya na anabaki kimya, na wanaitetea dini yao na wanaitetea Qur'ani. Lakini nyinyi Biblia inateseka, Biblia inachanwa, Biblia inafanyiwa vitu vya ajabu, inachukuliwa maneno, inanyambulishwa vitu vya ajabu na watumishi wa Mungu, manabii, mitume, wachungaji, na mmenyamaza kimya. Bwana wa Yesu Kristo akaniambia kwamba kadri wanyamazavyo kimya ndivyo watakavyopigwa na wataona matokeo. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, ninawasihi Wapentekoste wote, Wakristo, Roman, Anglikana, KKT, Moravian, madhehebu yote ya kiroho, hebu tukatae mtu yoyote aliyoko ndani ya Kikristo na kutamka vitu kinyume na Mungu anavyotaka. Tumpazie sauti. Kama na kanisa lake kule, mchungaji wake, tafadhali muite Chief Godlove, Mwambie hiyo kauli, asimame mbele ya watu na aifute, na aombe msamaha na Mungu atamsamehe. Naitwa Nabii George Gervas. Mimi nimetamka na nasema ya kwamba asiposimama kuomba msamaha, yatakayotokea mtakuja kuniambia siku moja, mtanitafuta kwa gharama na kusema kuna nabii anaitwa Nabii George alitabiri hili jambo na limekuwa. Mungu awabariki sana.